Upande wa pili. Kama hii ni kweli, mbona waliokwenda warudi? Labda pazuri, labda wamekosa nauli, labda wamekumbwa na kalaha mbalimbali, mashamba waliuza, mifugo wakenda mjini, tukabaki na mahandaki waliposepa na madini.
Oya we ni mateso, ni mateso, afadhali jana leo noma sijui kesho. Bakala kwa kijiko, kizama ujiko, Sumbawanga hawaibiwagi simu mwiko. Utata wa familia, familia,
Maua, mimi na wazo. Kwa nini tusimshirikishe shemeji?
Wewe unataka tuharibu kila kitu.
Hapana. Unajua familia nzima inamuona kama shemeji muda mwingine hana maana. Lakini mimi naonaga maneno yake yana point sana. Binafsi mimi namwamini.
Kwangu mimi hapana. Hapana, nimesema.
Maua, tambua sisi ni watoto wa kike.
Kapelo sio mtu wa kumshirikisha kabisa. Na ukitaka nikuachie mwenyewe. Mimi naondoka.
Hapana.
Au uende polisi.
Maua, usifanye hivyo. Sasa unaniachiaje mimi peke yangu? Tambua wewe ni ndugu yangu. Hata ufanye nini? Kwa unataka kuniachia mimi peke yangu hii kesi? Naomba nisaidie.
Lakini Kapelo sio mtu wa kumshirikisha kabisa kabisa kabisa.
Sawa.
Kipili,
Nini bwana Mabuga?
hauna chupa nyingine hapo ya ziada?
Mara hii ushamaliza?
Ile nimeskutua.
Mimi sina bwana, ndio hizo hizo zilibakia jana mbili tu.
Okay, sawa.
Sasa Maua, hapa tufanye mpango kutafuta jembe. Na mimi ndo nitaenda kutafuta jembe. Maana uko nje naweza nikapata wazo lingine.
Uniache ndani mimi hapo peke yangu.
Fanya hivyo.
kuna familia afu kuna familia zenye utata. Riziki mafungu familia zingine hazijapata. Asa niwape story baada ya baba yao kufa na kushangaza habari, dada yao hakuwa na taarifa.
Wote ni wahuni, dada mdangaji, pia naye kaka mpolaji. It is true story, bodies are me. Heavy boss duty and witchcraft, Dragoness, Simba dictate.
Oya we ni mateso, ni mateso, afadhali jana leo noma sijui kesho. Bakala kwa kijiko, kizama ujiko, Sumbawanga hawaibiwagi simu mwiko. Utata wa familia, familia, utaichukia familia, familia. Utata wa familia, familia, matatizo ya familia, familia.
Maua, mimi nimepata chepe. Sasa tunafanyaje?
Mimi naona tutafuta eneo kwa nje pale. Tuchimbe.
Haja hata kutaka kujiangusha. Mimi nilivyokuona tu kwa mbali nikajua wewe tayari ushalewa. Tena ngoja nikwambie, umefanya vizuri sana kupita hapa. Maana mimi hivi sasa nilikuwa natoka kuja nyumbani kwetu. Sasa madhari nimekuona. Wewe bwana, nakuomba urudi nyumbani ukaambie ndugu zako kwamba jioni kuna kikao. Tukutane hapo hapo kwenu saa 11, sawa?
Asa mzee wangu, nirudi tena nyumbani saa hizi? Ungeacha niende klabuni. Nikitoka klabuni nitaenda kuwapa hiyo taarifa bwana.
Kwa hiyo ngoja, wewe unanijeulia au
Amna, yani nitaka nikirudi nyumbani kutoka klabuni niwaambie tu bwana, kuna barua ya kikao.
barua? Kwani hapa nimekwambia barua mimi? Nimekwambia ukawaambie kuna kikao jioni.
Ndio, si ndio hiyo taarifa ya kikao mzee, si ndio barua yenyewe? Na mimi si ndio wameniona pikipiki post. Niende klabuni, nirudi nyumbani. Hapo huoni kama mimi ndo pikipiki posta mzee wangu?
Unajua kijana bado mdogo sana. Hebu angalia sura lilivyokukomaa kwanza kwa ajili ya mipombe hii. Na kila siku mnaambiwa pombe ni hatari kwa afya yako, lakini wewe
Bwana mzee, achana mambo ya hatari. Kwenye dunia sasa hivi kila kitu ni hatari. Hata mimi kunituma kurudi nyumbani kupeleka taarifa, huoni kwa hiyo ni hatari? Oh, okay, ngoja basi niende baadaye.
haki ya Mungu wewe. Wewe hasara sana.
Hivyo ndio ilivyokuwa.
Kapelo, mume wangu, tunahitaji msaada wako kwa sasa. Hatuna namna nyingine ya kufanya.
Hivi mnaonaje tukimshirikisha Simba?
Hapana. Tumshirikishe tena kila mtu. Unaona kipini? Nilikwambia. Ndio hayo yanajitokeza.
Shemeji, unajua hili jambo sio kila mtu tumwambie, na ndio maana hata wewe mwenyewe tulikuficha.
Ni la siri sana, la siri.
Kwa hiyo mimi naomba tu tusaidie.
Sasa hapa mimi nina wazo.
Oya we ni mateso, ni mateso, afadhali jana leo noma sijui kesho. Bakala kwa kijiko.
Nakusikiliza mzee.
Unanisikilizaje nje nje?
Kwa mzee, mara ngapi nakwambia kuhusu kuja kwangu? Eh?
Hivi huelewi kwamba unazungumza na babako mkubwa?
Bangu mimi kashafariki mzee.
Mimi ni babako pia niliyobakia. Mimi na babako tumezaliwa siku moja, tumepishana sekunde tu. Sekunde 4 ndo tumepishana na babako mzazi. Mimi ni Kurwa, baba yako ni Doto. Hivi ni adabu ya aina gani ambayo unaileta katika ukoo wetu?
Wewe na mzee ndo ndugu. Mimi na wewe sio ndugu kabisa. Mimi nipo peke yangu na mwenyewe unajua kabisa nipo peke yangu. Lakini mzee, mambo yako mimi siyapendi, ndio maana wewe sikutaki. Kwa nini unanifatafata mzee? Kwa nini?
Aha, basi nipishe niingie ndani.
Uingie wapi?
Niingie ndani.
Ah.
Nipishe niingie ndani.
Wewe una vitu vyako ah.
Sasa mwanangu, laiti kama ungekuwa unajua ujio wa safari yangu kufika katika nyumba yenu, ungefurahia.
Ah, hamna cha safari hapa.
Unajua katika ukoo wetu wewe ndo mtoto mkubwa ambaye mila na desturi za familia yetu ya kichifu inatakiwa kitu chochote ambacho kinahusiana na tamaduni arithishwe mtoto wa kwanza. Nataka nikupe mikoba ili uweze kuwa mrithi wetu.
Sitaki mikoba, sitaki vikoba, sitaki mikoba. Mambo ya uchawi, mambo ya ushirikina, mimi na wewe vitu viwili tofauti. Na ndio maana nimejitahidi sana kusoma imadi nisimamie mali ya mzee wangu.
Hata ukisoma sasa hivi Tanzania yenyewe inahamasisha utamaduni. Hivyo unaelewa nini maana ya utamaduni? Utamaduni ni kwamba tusiache tiba zetu za asili, sio uchawi, ni silaha za asili.
Ni mambo ya kiasili. Kuna mtu anaweza kukuletea tafash ukaona ya nini uende polisi wakati mkoba unao mwanangu, alafu umechukua mwili yetu. Mili ni ya kwetu kabisa.
Ushaanza mambo yako, unaanza kunitekenya. Sitaki. Usinitekenye, sitaki. Kwanza unajua mimi mzee nakushangaa sana. Sababu toka marehemu baba alivyofariki, hujaonekana kwenye msiba, hujaonekana kwenye 40, hujaonekana ndani ya mwezi, mpaka mwaka, mpaka sasa hivi miaka. Lakini hapa katikati hapo umeona mambo yangu yamekuwa vizuri, nimekuja na nenepa nenepa, naona mzee unanifatafata nini nini. Kama una shida ya hela niambie nikupe hela.
Sina shida ya hela wewe, isipokuwa nina shida ya kuingia ndani. Naomba niingie ndani bwana,
Nitakuitia mbwa.
sio niitie mbwa hata uite polisi.
Nitakuitia polisi.
Oya, naomba niingie ndani wewe dogo, takuchanjia adabu hiyo sitaki.
Hapa uingie, hapa uingie.
Naomba niingie ndani. Oya, sogea mlangoni niingie ndani.
Nitakuvunjia heshima sasa mzee. Mzee nitakuvunjia heshima.
Ushavunja heshima mpaka hapo. Toka mlangoni niingie ndani kwenye nyumba ya kaka yangu.
Mbona niforce mzee, unanitakia nini mimi eh? Nimebaki peke yangu.
Tunabishana eh?
Kwa nini unanifatafata? Na mimi nataka uniue, si ndo maana yake?
Unanibishia eh? Unanibishia eh?
Kuna familia afu kuna familia zenye utata. Riziki mafungu, familia zingine hazijapata. Asa niwape stori baada ya baba yao kufa na kushangaza habari, dada yao hakuwa na taarifa.
Wote ni wahuni, dada mdangaji, pia naye kaka mpolaji. It is true story, bodies are me. Heavy post duty and witchcraft. Dragoness, Simba addicted.
Oyawe ni mateso, ni mateso, afadhali jana leo noma sijui kesho. Bakala kwa kijiko, kizama ujiko, Sumbawanga hawaibiwagi simu mwiko. Utata wa familia,